Hivyo mimi nasema bwana chairman, kwa kweli ridhikeni na kile mlichopata. Kama mmezawana wengi, shauri zenu. Hiyo shauri yenu. Kama mlizana wengi, shauri yenu. Wacha kidogo, chama msichomeke, tulia. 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 Ah, tumesikia. Jamani bana. Jamani. Jamani bana. Jamani. Unapokosa kushiba kwako nyumbani, usitarajie utakwenda kushiba kwa jirani. Waswahili wanasema ikiwa utakosa kushiba kwako nyumbani, chakula jipikia mwenyewe kwa unachojua, tena hapo unakosa kushiba. Usitarajie utakwenda kushiba kwa jirani nyumbani, huo utakuwa ni uongo. Hawa ndugu zetu wa Setro wamejikaranga wenyewe na mafuta yao, wajikaranga na mafuta yao wenyewe, na wacha wachomeke kote na mafuta yao wenyewe, kwa sababu walikuwa wametengenezewa kila kitu, walitengenezewa kila kitu. Hii BBI ilikwenda kuwasaidia hao, lakini wakakosa kuelewa, wakaweka chuki ndani ya BBI mpaka BBI ilipotupwa na koti. Hawa watu wa Setro walisema nini? Maombi si uchawi. Hawa walikuwa wakisema hivyo, koti imetupwa na furahikia, wakisema maombi si uchawi. Sasa hii ndio amekuja kujua maana BBI kumbe ilikuwa inakuja kuwasaidia hao. Hiyo ni too late. Too late. Hakuna hiyo mambo imekwisha. Mimi nasema bwana chairman, ikiwa ndugu zetu wa Setro wanasema kwamba hati hao ndio wanatoa mchango wao mkubwa ndani ya Kenya, kwani watu wa Setro wameanza kuzaliwa jana? Kibaki ameongoza miaka 10, hatukusikia wakidai. Uhuru ameongoza miaka 10, hatukusikia akidai. Yaani hawa watu wa Setro sasa wameanza kuwa wengi kwa serikali ya Ruto. Huo wakati wote walikuwa si wengi, mbona kudai muda wote? Hawa ni watu watosheki. Na ndio nikasema unapokosa kushiba kwa nyumbani, hakuna kama utashiba kwa jirani. Nikirudia nikisema kwamba ikiwa watu wa Setro wanasema kwamba uchumi wao ni mkubwa sana, ndo unajenga Kenya. Kwa hiyo mpaka wapewe michango mikubwa. Kwanza unataka watu wa Setro ule uchumi wao ambao unatoka Setro wabaki nao hapo Setro, wasaidie hao wenyewe hivyo hivyo hapo Setro, usiende mahali kwengine, ubaki hapo hapo Setro. Wakosi pia nao uchumi wao hapa Kosi pia nao fanya nini? Ubaki hapa hapa, usaidie wenyewe watu wa Kosi hapa hapa. Ikiwa ni Ukambani pia uchumi wao ubaki kila mahali. Sasa uchumi wao ubaki hapa hapa, usiende mahali kwengine. Kwa sababu gani? Hawa wakipawa hawa itakuwa ni kidonda kinaenea. Kesho utasikia Wajaluo pia wanasema sisi tuko wengi, mpaka tupawe. Wabaluhya kesho sisi tuko wengi, Wanandi kesho tuko wengi, Wakosi wetu sasa tuko wengi. Itakuwa ni mambo gani sasa? Kutakuwa kugawanya nchi. Kwa hivyo mimi nasema bwana chairman, kwa kweli ridhikeni na kile mlichopata. Kama mmezawana wengi, shauri zenu. Hiyo shauri yenu. Kama mlizana wengi, shauri yenu. Ikiwa hii ni bandari ya unga, wacha kidogo, chama msichomeke, tulia. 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 Ah, tumesikia. Jamani bana. Jamani. Jamani bana. Jamani. Bandari ya unga, bandari ya unga ina mifuko 12. Bandari ya unga mifuko 12. Mabibi ni wawili. Kama una bibi 10, yako ni mifuko 6. Huwa bibi moja yake ni mifuko 6. Wewe unajipanga vile unajipanga. Kwa hivyo bwana chamani, ikiwa hiyo hakuna, kama ni hivyo, ushuru wenu mwingi hatuutaki. Kule ni wenyewe huko kwa Setro. Mjenge mabarabara yenu huko, maskuli yenu. Na sisi hivyo hapa hapa. Kwa hivyo hiyo mambo yamekwisha. Na Raila jana kuingia Setro, Raila kuingia Setro, Raila hajapendekeza watu wa Setro wapawe. Raila ameenda kuwalisha watu wa Setro asali na mgongo wa chupa. Maana Raila anajua wazi watu walijikaranga wenyewe. Kwa hivyo, kwa vile nimekuja kwao, wacha tujifanye kwamba naongea yale wanaotaka hao. Lakini Raila hakusupport nyinyi mpawe. Alijua mlijikaranga wenyewe.